Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ya adhimisho la misa takatifu ya kumbukumbu ya Mtakatifu Valentino, ambaye siku hii ya leo basi Mama Kanisa ametualika kusherehekea kumbukumbu hiyo njema tunapoonyeshana upendo basi kama ule ambao Mtakatifu Valentino mwenyewe aliuonyesha kwa watu. Siku hii ya leo Mwenyezi Mungu anatualika tena kuonyeshana upendo na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo njema, ili tuendelee kumtumikia yeye katika nafasi mbalimbali ambazo anatujalia katika jamii zetu tunamoishi. Hapa ni katika parokia ya Mtakatifu Peter Faber Mabibo, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kulifanyika misa takatifu maalum kabisa kwa ajili ya kuwaombea wanandoa na wachumba ambao bado hawajafunga ndoa, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia moyo na shime wanapoelekea katika wito huo mtakatifu, wito wa ndoa. Na pembeni yangu nipo na mmoja wa waumini ambaye ameshiriki katika adhimisho hili la misa takatifu, atakwenda kutuelezea namna ambavyo amejisikia kushiriki katika adhimisho hili la misa takatifu, akianza na kujitambulisha. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Nzuri sana.
Hongera kwa sikukuu ya Valentine.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Baba yuko wapi?
Baba ametoka kidogo nje.
Ila alikuwepo eh? Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya waumini ambao wameshiriki katika adhimisho hili la misa takatifu kwa siku hii ya leo?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri na tunalitamani siku nyingi. Kama hivi leo sisi tuna miaka 22. Kwa hiyo tumerudia upya viapo vyetu vya ndoa, tumehuisha ndoa yetu, tunaenda kuanza upya katika Kristo, katika upendo ule wa mwanzo kwa miaka 22 iliyopita. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo kwa kweli la kujivunia, hasa katika parokia yetu ya Mtakatifu Peter Faber Mabibo hapa Dar es Salaam. Basi ni jambo la kufaa na la kuendelea, kwa sababu linaleta mwanzo mpya katika ndoa zetu, na tunaimarishana, tunazidi kupendana zaidi na zaidi.
Miaka 22 ya ndoa.
Ndiyo, miaka 22 ya ndoa.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa nini wito wako kwa vijana ambao bado wanasita sita, wanasuasua kuelekea wito huo mtakatifu wa ndoa, hasa katika zama hizi za utandawazi mkubwa?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba wasihofu. Katika Mungu tunaweza yote. Kwa hivyo tu wajipange vizuri, watie amri za Mungu. Upendo sio lazima kufanya mapenzi. Upendo ni kupendana zaidi, kuhudumiana na kusaidiana katika roho zaidi na baadaye katika mwili. Kwa hiyo wasiogope, maisha haya hawajiongozi peke yao. Mungu atawaongoza na atawawezesha, wataweza yote katika yeye atakayewatia nguvu, ambaye ni Mungu mwenyewe. Hamna wasiwasi kwenye haya maisha.
Wapo watu ambao wanasema ndoa ngumu, ndoa ngumu sana, ndoa ngumu. Wewe ambaye uko ndani ya ndoa unatuambia nini sisi ambao bado hatujaingia?
Kwa kweli msitishike vijana, ndoa sio ngumu kabisa. Ndoa ni maisha ya kawaida kabisa ya kuishi upendo wa Mungu, ya kuishi na kusameheana. Ukisikia watu ambao wanaishi sana kusameheana kila siku ni wanandoa. Tunasameheana, tunaanza upya. Kukoseana kupo, lakini katika kila tunapokoseana basi tunakaa, tunasali pamoja, tunaomba na msamaha na maisha yanakwenda kama kawaida.
Hongera sana. Nini wito wako kwa familia zingine ambazo pengine siku hii ya leo hawajafika hapa kwa makusudi tu, lakini ulikuwa ni wito wa paroko kwamba njooni tumuombe Mungu aendelee kuziimarisha ndoa zetu, na wale wachumba ambao bado hawajafunga ndoa tumeona wamefika hapa, wameombewa, pengine muda sio mrefu nao tutaona wameingia katika altari ya Bwana na kufunga ndoa. Wale watu ambao wamekuwa ni wakaidi katika kuhudhuria haya matakatifu ya Mungu, unawaambiaje?
Kwanza kabisa, niwape pole, wamekosa baraka. Wamekosa baraka mpya katika ndoa, lakini katika familia zao. Hii ni wasihi sana siku nyingine wakisikia jambo la baraka kama hili. Hii ni fursa ya pekee sana ya kiroho, hasa kwa wanandoa ambao tumekaa muda mrefu. Tumekuja kuanza upya, tumebarikiwa upya. Kwa kweli wamekosa baraka ya muhimu sana. Ni wasihi tu kwa kipindi kingine wasibaki nyuma. Na wale vijana ambao wanaishi wachumba, basi Mungu awajalie neema ili siku moja waweze kujengea altari ya Bwana, waweze kupata baraka za ndoa, kwa sababu baraka ni muhimu sana, ni muhimu mno katika maisha ya ndoa. Kwa sababu kwenye ndoa ndipo kuna kuanzia familia. Kwa hiyo ukiwa na baraka wanandoa, basi hata wazao wenu watakuwa ni baraka.
Hongera sana mama. Hongera, bila shaka unaiendea miaka 25, tutafanya jubilei pale kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapito mengi sana ambayo umepitia.
Natamani sana, natamani.
Hongera sana. Na sisi tunakuombea, Mungu ni mwema, tuna imani itafika hiyo siku tutasherehekea pamoja.
Amina sana.
Basi msalimie baba.
Asante sana.
Asante sana. Haya, nisitulie faza.